Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nilitoa statement ambayo ilihusu mazao mawili. Ilihusu mazao mangapi? Ilihusu zao la shairi na zao la zabibu. Sijui tumeelewana. Leo tumekutana na wenzetu wa Tanzania Breweries, Serengeti na off-takers wa mazao ya zabibu, lakini vile vile na wakulima wa shairi. From the government side ni kwamba kwanza tunashukuru kwa hichi kikao. Tumefika mahali ya kukubaliana mambo ya kwenda kufanya. La kwanza kuhusu shairi, tumekubaliana na Tanzania Breweries na Serengeti Breweries kwamba tunarudi, wakulima wa shairi wanarudi shambani kwa ajili ya msimu ujao, na wata offer contract ya uzalishaji wa tani zisizopungua 8,000, lakini sisi kwa upande tumeomba additional 2000 ili angalau tufike 10,000. La pili, tumekubaliana hapa kwamba kwa kuwa mikataba itaingiwa kati ya wakulima na hizi kampuni mbili, mikataba hii itakuwa transparent na sisi serikali tutapata fursa ya kuiona ili kuwe na huo uwazi na kuondoa mashaka yanayotukabili ndani ya hii sekta na kufuta malalamiko ya pande zote. Na sisi serikali kuiona hii mikataba tunaiona kwa ajili ya kulinda haki za mkulima na haki za mnunuzi. Both sides lazima kuwe na fairness. Sawa jamani? La tatu tulilokubaliana kwenye shairi, kiwanda cha Kilimanjaro tunahitaji kifunguliwe. Kwa hiyo tumewataka TBL na wenyewe wamekubali kwenda kuutazama na kuangalia kwa muda mfupi, wakati uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha shairi cha Malt unafanyika Dodoma, kipindi hicho cha mpito kuangalia namna gani kiwanda chao cha Kilimanjaro kitaweza kufanya kazi. Haya ni jambo ambalo jingine tumefanya nini? Tumekubaliana. Jingine ambalo tumekubaliana ni wakulima wa shairi kuheshimu standards na specifications za uzalishaji ili kuzalisha shairi yenye ubora. Sawa jamani? Kwa hiyo kwenye shairi haya ndiyo makubwa ambayo tumefanyaje? Tumekubaliana. Tunakubaliana kurudisha zao na kuendelea kugrow polepole wakati uwekezaji mkubwa unafanyika wapi? Dodoma. Na sisi upande wa serikali kama Wizara ya Kilimo, we are in support ya mradi unaowekwa hapa Dodoma wa dola milioni 42. Kwa hiyo tutaendelea kuchakata ndani ya serikali kuweza kuufanya mradi huo uweze kutekelezeka. Sawa? Kwa sababu TBL wamecommit kujenga kiwanda kikubwa hapa Dodoma chenye uwezo wa kuchakata tani 32,000, wakati kiwanda chao kilichoko Moshi ni cha uwezo wa tani 8,000. Kwa hiyo kiwanda hiki ndio solution ya sekta ndogo ya shairi kwenye nchi yetu. Kuhusu zabibu, tumekubaliana importation yoyote ya bulk wine ifanyike baada ya kujiridhisha kwamba uzalishaji wa wine wa ndani wote unaweza kufanyaje kuwa off take, kuwa taken. Na kitu tunachokiagiza ni ku bridge gap ya kipindi ambacho hatuna nini, hatuna mchuzi wa nini, wa zabibu. Sijui tumeelewana jamani. Kingine tumekubaliana hapa wote kwamba tuna develop mfumo wa contract farming kwenye zabibu. Sawa? Ambazo kutakuwa kuna secondary, kuna primary off-takers na secondary off-takers. Lakini tumekubaliana kufanya demarcation ya hawa wanao offtake zabibu kutoka kwa wakulima. Kuna wale ambao watakuwa wanazalisha mchuzi kwa ajili ya distilling ili tuwajue. Sijui tumeelewana jamani? Na kwa kuwa mchuzi wa distilling ni tofauti na mchuzi wa nini? Wa wine. Kwa Kwa hiyo tuwatambue ni nani yeye ana specialize kufanya hivyo, sawa, against yule anayefanya specialization ya kuchukua mchuzi kwa ajili ya wine, kwa sababu ili uweze kuwa na sifa ya mchuzi wa wine lazima zabibu yako ifikie kiwango fulani cha ubora, na ndio maana tuna develop mfumo wa contract farming. Tumekubaliana wale wote walioingizwa kwenye mradi ulioko CHAMWINO na kuabuse mradi wa CHAMWINO wa zabibu, wote watachukuliwa hatua za kisheria na kupelekwa mbele ya vyombo vya sheria. Sijui tumeelewana jamani? Jingine ambalo tumekubaliana, ndani ya wiki 2 tunafanya mapping ya mashamba yote ya zabibu katika wilaya 3, na kila shamba litambue nani analisimamia na kulitengenezea code number ili tuweze kwenda kwenye mfumo tunaotaka kudevelop. Jingine tumekubaliana, tuna develop mfumo wa kugharamia sekta ambao utahusisha private sector na serikali ili huduma za ugani zipatikane, huduma za research and development zipatikane. Sijui tumeelewana jamani? Haya ndiyo mambo ya msingi tumekubaliana. Na tunakubaliana kwamba guideline na framework ya hili jambo, kwa kuwa kwenye hii safari kuna big brother, sisi Wizara ya Kilimo tutalisimamia, TBL na off-takers wengine watu lead kwenye hii process. Sawa jamani? Na kwa nini nataka private sector watu lead? Kwa sababu wao ndio soko, wao ndio wanajua viwango wanavyotaka. Sijui tumeelewana? Ili sisi tuwazalishie kile ambacho wanakitaka. Sawa? Kuna jingine nimelisahau jamani. Tunakubaliana kwamba kuwe kuna contractual agreement kati ya hawa off-taker wadogo na off-taker wa juu. Kuwe na hiyo contractual agreement ambayo itatengeneza standards, quality na kila kitu in terms of volume, ili kuwa na assured business huko mbele tunako kwenda. Sawa? Nadhani haya ndio ya msingi ambayo tumekubaliana kwa siku ya leo. Mwisho, on behalf of the ministry, I thank you Serengeti Breweries, I thank you TBL for your time and commitment. Na nawashukuruni Kato for your 30 years in the sector. Na nawashukuruni off-takers wadogo wadogo, na
Alafu wakulima hawa imebaki na ndio kipato, yani kama wengine walivyosema kwamba hili ni zao la biashara ambalo linawaingizia wakulima wetu na kuwainua kiuchumi kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, ninachokiona kwa kweli nimepata mshtuko kidogo nilipoona kwamba ile malt, ndio maana ukasema hivi mpunga na mchele, kwamba yani malt ni majina tu, lakini kitu ni kile kile, ni jinsi kinakuwa kimeshawekwa. Je, wenzetu hawawezi wakaona kwamba sasa tuendelee kupunguza ile idadi ya importation ya hiyo malt, afu sisi kwa sababu ni shairi ndio itakuja iwe malt? Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri, hichi ambacho mnatupatia ambacho wanakubaliana TBL na Breweries, mimi naona ni kidogo sana. Yaani wilaya yangu tu ya Karatu ningepewa hii yote naweza nikaproduce kabisa. Nasema hivyo kwa nini? Kama mwaka jana, kwa nini sisi tulipata hii disaster ya kuwa na extra? Ni kwamba wakulima walilima vizuri, yield ikawa kubwa kutokana na hali ya hewa na jinsi extension officers wanavyowaelekeza. Kwa hiyo analima kiwango kile kile ekari, lakini yield inakuwa kubwa. Sasa ukija huku na mkataba ulikwambia ukupe tu tani fulani, kwa hiyo kile kiwango kinabaki. Mimi ombi langu hasa kwa wale ambao ndio wanatununulia, tunajua sasa hivi shairi ni kwa ajili ya kutengeneza bia. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wenzetu wako hapa, tuangalie kwa jicho lingine. Tunaomba watuongezee. Hili ni zao zuri, tuna ardhi nzuri, wanasema Arable land, na hasa kwa wakulima wangu wa Karatu uzuri leo wamekuja wengi, na hawa ni wakulima wachache sana kati ya wengi. Nimeona na Wahanang tunafahamiana, na yeye nilivyomuona nikasema leo kazi ipo, si tunaenda kugawana namna gani? Mimi nilikuwa nawaza hivi tunagawana nini? Tunajiuliza hivi mtatugawanyaje? Manake sasa hapa itakuwa ni kazi kweli kweli. Hanang ana eneo zuri na mimi naona kiasi ni kidogo kweli.
Niombe sana TBL Breweries, tuangalieni kama mnaweza mkaongeza tani za uzalishaji ili wakulima waweze kufaidika zaidi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.